Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakukuleta duniani uzurule tu halafu historia yako ishie hapo. Haleluya. Ila Mungu ameweka kitu cha tofauti ndani yako, na kitu hicho kinakutofautisha wewe na mimi, wewe na mtu mwingine, na wewe na familia yako. Haleluya. Tunaweza tukazaliwa sita, lakini kila mtu akawa na vya kwake. Haleluya. Amina. Mungu amekuleta duniani kwa mambo makubwa mangapi? Mawili. Mambo makubwa mangapi? Mawili. La kwanza ni kusudi lake. Sema kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu. Na ndio maana amekuleta duniani kwamba wewe hukuchagua uzaliwe familia gani, uzaliwe kijiji gani, uzaliwe mtaa gani, hospitali gani au mahali gani. Haleluya. Kwa hiyo na Mungu akakupa wazazi ulionao, akakupa ndugu ulionao. Haleluya. Akakupa ukoo ulionao, akakupa kijiji kile cha kwenu, akakupa mkoa ule wa kwenu. Haleluya. Pia hivi nadhani kila mtu leo angeamua, hebu chagua familia ambayo wewe ungezaliwa, tukurudishe mbinguni afu uzaliwe upya. Mwingine angesema nataka kuzaliwa familia ya Bakhresa, nataka kuzaliwa familia ya Bill Gates, nataka kuzaliwa Marekani, nataka kuzaliwa sijui wapi. Kila mtu angesema vya kwake, lakini Mungu ana kusudi na wewe. Pengine wewe umezaliwa pale ili uiokoe familia yako. Pengine wewe umezaliwa pale ili uweze kuokoa ndugu zako, uweze kuokoa baba na mama yako, uweze kuokoa ukoo wako. Haleluya. Tunaona wakati Sodoma inakwenda kuchomwa, si ndio? Ibrahimu alikuwa anamuuliza Mungu, je, kama wako watu 50 utapachoma? Akasema nitapaacha. Je, kama wako watu 20? Akasema nitapaacha. Akafika mpaka mtu mmoja, lakini hakufanya nini? Hakuwepo. Kwa hiyo inawezekana Mungu amekuleta katika ukoo wenu ili wewe uweze kuokoa nini? Ukoo wenu na hasira na ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako ndicho kinachokufanya wewe utofautiane na mimi. Kuna mwingine akisimama tu hapa akaanza kufundisha, kabla hajafundisha watu wanabarikiwa. Haleluya. Kuna mwingine akisimama tu anasema jamani, kwa nini leo hata mahubiri asiwepo? Akaendelea tu kuimba huyu, tukasema amina, tukaondoka. Haleluya. Kuna mwingine akasimama tu akapunga tu mkono hivi, kila mtu akawa na amani katika moyo wake. Yaani ni vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Na katika kuwekwa kitu special ndani yako, Mungu anaweza akawa amekupa majibu ya watu wengine. Haleluya. Anaweza akawa amekupa uhai, yani tumaini la watu wengine, kwamba ukafika mahali ukakuta watu wamekata nini? Tamaa. Lakini kwa neno lako wale watu wakasema, ah, kumbe ilikuwa ni nyepesi tu, kumbe inawezekana, kumbe ninaweza nikafanya hivi. Haleluya. Katika Biblia tunaweza kuona kwanza watu wachache. Yusufu alikuwa amebeba maono. Maono kama sio ya aina mbili au ya aina tatu au hatima. Haleluya. Hatima ya kwanza tunaona alibeba hatima ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Maana kulikuwa kuna njaa inakuja ya miaka mingapi? 7. Lakini Mungu alimtumia Yusufu kumuonyesha kwamba kuna njaa inafanya nini? Inakuja. Kwa hiyo walime na kufanya nini? Na kutunza. Hatima ya pili ni kwamba wandugu zake hawakufa na nini pia? Na njaa. Wakaingia wapi? Israeli. Kwamba alikuwa amebeba, wakaingia wapi? Misri. Kwa sababu alikuwa amebeba kusudi la nani? La Mungu. Haleluya. Ya kwamba wataingia Misri, alafu watatoka Misri watakwenda nchi ya wapi? Ya ahadi. Haleluya. Pia tunamuona Malkia Esther. Esther alikuwa amebeba hatima ya Wayahudi wote. Wote tunamfahamu Malkia Esther. Tupungiane mikono namna hii. Haleluya. Esther alikuwa amebeba hatima ya Wayahudi. Haleluya. Dhidi ya mauaji ambayo alikuwa ameandaa nani?
Na Hamani kwamba Wayahudi wote wafanye nini? Wachinjwe. Na katika kuandaa mpango huu, na Hamani alisema lazima mfalme afanye nini? Atie sahihi. Na akishatia sahihi agonge na nini? Na muhuri. Manake muhuri kwamba hii imekuwa ni sheria kamili. Hii hakuna mtu wa kufanya nini? Wa kutengua. Lakini Mungu alikuwa ameweka ndani ya Esther kitu cha tofauti cha kumfanya yeye kwa kufunga kwake kwa kupitia Mordekai waliweza kuokoa wanani? Wayahudi. Pia tunaona kwamba Musa alikuwa amebeba kusudi la nani? La wana wa Israeli kuwapeleka nchi ya wapi? Ya Kanaani, nchi ya ahadi. Lile kusudi Mungu aliloliweka katika ndani yako kwamba uwe na imani kuna siku litafanya nini? Litatimia. Pasipokuwa na imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Haleluya. Ayubu anasema mjue sana Mungu ndipo mema yatakapofanya nini? Yatakapokujia. Kama humjui Mungu huwezi kubeba kusudi lake wala hutaweza kulifanyia nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa tumebeba kusudi la Mungu tunatakiwa tujue sana Mungu wetu alivyo, na ndani ya Mungu ndipo mema atakapotujia. Inawezekana tumebeba vitu vizito lakini hatuamini kama tumevibeba, na hatuamini kama Mungu anaweza kutembea na sisi katika hivyo vitu. Haleluya. Biblia inatuambia Mungu alikuwa akizungumza na nani? Na Yeremia. Alimwambia kabla hajafanya nini? Kabla hajamuumba alifanya nini? Alimjua. Sema kabla Mungu hajaniumba alinijua. Haleluya. Na akanitakasa. Haleluya. Na akameniweka kuwa nabii wa mataifa yote. Mshangilie Jehova. Hayatoshi haya makofi ni ya mwenyekiti wako wa mtaa. Wakina mama vigelegele. Kwa hiyo wewe inawezekana ulijua hujui kama wewe ni nabii wa nani? Wa mataifa yote. Hebu simama waambie jirani yako kwamba Bwana, mimi ni nabii wa mataifa yote. Mpe high five kwamba kuanzia leo umejua wewe ni nabii wa mataifa yote. Kwa hiyo unacho kibali cha kukanyaga mahali popote panapoitwa taifa. Haleluya. Wanaoamini na waseme amina.